Ebana, kampuni ya MultiChoice ambayo makao makuu yake yako nchini South Africa, ambayo ilianzishwa tarehe 9 Novemba mwaka 1994 mpaka this time around ina takribani miaka 26, ndiyo wamiliki wa DStv. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba DStv kwa mara ya kwanza ilianzishwa tarehe 6 Oktoba mwaka 1995, na kikubwa pia makao makuu ya DStv yako sehemu ambayo inafahamika kama Ferndale ambayo iko ndani ya Johannesburg huko South Africa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba hii sehemu ya Ferndale ambako makao makuu ya DStv yanapatikana ina takribani wakazi 19,379 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2011, huku ikiwa na idadi ya wakazi ikiwa ina jumla ya kilomita za mraba kilomita 7.7 za mraba. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba DStv ndio watu ambao walianzisha rasmi channel kwa ajili ya kusilimu ngoma za Kiafrika au kuweza kushindanisha ngoma za Kiafrika na kuweza kutengeneza playlist tofauti tofauti, channel ambayo inafahamika kama Trace Africa ambayo walirelease ilikuwa ni tarehe 1 Septemba mwaka 2016. Mpaka this time around Trace Africa ina takribani miaka 5 toka ianze kufanya kazi, huku ikiwa inafanya kazi na sister channels au ambao wako nao ushirika. Channel nyingine za Trace ni pamoja na Trace Urban, lakini Trace Toka pia lakini kuna Trace Sports Stars, kuna Trace Niger pamoja na Trace Mziki ambayo imekuwa ikidili na mziki wa East Africa. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikufahamishe this time around ni kwamba Harmonize mapema leo ameweza kuachia ngoma yake, ngoma ambayo inafahamika kama Outside. Ni ngoma ya pili katika mwendelezo au katika mkusanyo wa zile ngoma ambazo zinapatikana katika album ya High School ambayo aliachia siku ya tarehe 5 Novemba 2021. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba video hiyo imeweza kufanyika chini ya mikono ya director mkongwe na mdogo mwenye umri mdogo kutokea nchini Nigeria, si mwingine ni mtu mzima TG Omori au tukimfahamu kama Thank God Omori ambaye alizaliwa tarehe 8 Juni mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 26 huko Lagos, Nigeria, na huko akiwa amewahi kushinda tuzo tofauti tofauti na kama award for the best music video ambayo alishinda mwaka 2019. Kwa ndio mtu ambaye amesimamia mchongo mzima wa kutengeneza video ya Outside ya mtu mzima Harmonize. By the way, ni bonge la chupa, kama hujabahatika kuweza kulitazama utapita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize uweze kulichungulia. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii imeweza kupigwa katika ngoma za Trace Africa kama Smash It, katika ngoma zile ambazo ni mpya. Hii ni fly iliyoje kuona ngoma ya mtu kama Harmonize inapigwa kwenye Smash It za Trace Africa, si kitu kidogo, na huenda ikaja kuwa video kubwa. Inafahamika kama Outside. Ni mpaka nazama mitamboni, nimemaliza masaa 5 katika mtandao wa YouTube, huku kwa imetazama watu 119,000, lakini nimepata likes 13,000 na dislike 6,000 na dislike 331, huku imepanda kwa YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers 2,800,000 na comments zaidi ya 2,800 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hii ambayo imetengenezwa na mtu mzima Anta. Lakini pia ni moja kati ya bonge la audio, licha ya kwamba ni bonge la audio, lakini pia ameweza kuitendea kwa kuweza kuitengenezea video. Kwa kuna vitu vingi this time around baada ya ngoma hii kuwa imepigwa Trace Muziki ambavyo inabidi nikujulishe navyo, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwisho mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, from Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukiweza kustahili kuyapata, na kikubwa ambacho tunategemea reaction kutoka kwako. Unaweza ukatusifia ukatupanda kupita katika comment section. Kabla sijaweza kwenda mbali, by the way, shout kwa net kutokea 254 Kenya amekuwa mkishow love, lakini bila kuwasahau net kutokea ndani ya mipaka Ya Bongo 255 Bongo Tanzania mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea Uganda 256, as I told you before, mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Rwanda, Burundi mpaka Congo tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love kwenye comment section, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa kikubwa ambacho unabidi nikufahamishe this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi. Hii ni baada ya yeye siku ya tarehe 5 kuwa ameachia album ambayo ina ujazo wa nyimbo 20, na of course kama umebahatika kusikiliza nyimbo zote mpaka this time around ni nyimbo kali, na Harmonize tayari ameanza mchakato wa kwanza kurelease music videos za ngoma hizo ambazo zinapatikana katika album nzima ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahala ambayo ina takriban nyimbo 20. So let us wait and see tuone kitu gani kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kundropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma, utakuwa umefanya unyama wa kutosha. As I told you before kwamba inabidi ni kusanue na kila kitu the way ambavyo kinaendelea kwa hapa ni kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahala, namzungumzia CEO wa klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. This time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa hapa na anazidi kupata zile echo nyingi, anazidi kukubalika sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini pia inabidi tumpongeze kwa hii album kali, kuweza kutuletea album kali ambayo ameweza kuswitch, ameweza kutumia Kiswahili lakini pia ameweza kutumia na Kiingereza pia, kitu ambacho kimeweza kutufurahisha watu wengi na tuna appreciate kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba Harmonize zimo ngoma mbili za singeli katika album yake. Ni kitu ambacho ameweza kusymbolize au kureflect vizuri ile culture ya hapa Bongo Tanzania, na huenda tukauona mziki wa singeli unaweza kufika ile sehemu ambako umekuwa unastahili kufika. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini napenda kutoa shout out kwa wanetu kadhaa ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section recently, na mimi sionagi tabu kuweza kuwasoma kwa majina. Shout nyingi ziende kwa News Online TV, shout nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene, lakini pia shout nyingi ziende kwa mtu ambaye anafahamika kama Ruskai, lakini shout nyingi ziende kwa East Vines Kuntonka Rombe, ni mmoja kati ya ambao wameweka comments zao. Safia Mansur, McB TV ni mmoja kati ambao wanaweka comments zao kwa comment section. Kafa Sinkorongo pia, Omaki wa Zaman, lakini kuna mtu anafahamika kama Lukia Mkokoya, lakini pia kuna Wiva Ernest, Florentini Vitus, George Sande Chiok, lakini kuna mtu anafahamika kama Adija Mbeyu. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section, na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Na wewe ukiweka comment yako ina maana kwa next video nitakupa shout out. Bana, tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo umekuwa mkitushow. I gotta know more what I can say na sign out. Boom shakalaka.